A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mwangaza wa kifikra ili kusudi yale ambayo tutajadiliana usubuhi ya leo yawe yatakuwa na maana katika mawazo yako, kwa sababu mwanadamu kila siku hutokamana na yale mawazo anayoweka katika akili kila wakati. Yani mchanganyiko wa zile fikra zako zote ndio mwisho inakuwa ndio shaksia yako, ndio inakuwa hisia zako, na inakuwa ni vitendo vyako. Kwa hivyo ni muhimu mwanadamu awe ameweka kizuizi katika ubongo wake, asikubali fikra mbovu kumtawala katika akili yake. Na pia ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na usafi na ikhlasi ya moyo, yani tuweze yale yote ambayo yatatoka kwangu yawe yatapata na nafasi katika moyo wako. Katika zile engine zote ambazo humpeleka mwanadamu, engine kubwa ni moyo. Moyo ukiharibika kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na kiwiliwili chote huwa kimeharibika. Mara nyingi mambo huenda kombo katika maisha ikiwa hisia zako zimechanganyika, lakini ikiwa hisia zako zimejengeka katika mambo ya ikhlasi na mambo ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inakuwa rahisi kuweka vipengele ambavyo havitakupeleka ukapotoka katika matendo yako. Kwa hivyo mwanadamu lazima auchunge moyo wake, na ndio maana wanasema wataalamu wa kisayansi ni muhimu kufungua moyo wako wakati una maudhiko kwa mwenzako, kwa ndugu yako, kwa shekhe lako, kwa sababu ukikataa kufungua basi daktari hufungua kwa lazima, kwa sababu maradhi ya moyo yatakupata na daktari itabidi aufungue. Kwa hivyo nyoyo zetu tukizifungua kwa maneno yenye maana na rahma, maneno yenye kutuliza, na tukawa ni wenye kuyatilia maanani yale maneno, basi baadaye tunakuwa na moyo ulio hai na moyo ambao uko salama, sio moyo ambao kama ilivyo wakati tulionao hivi sasa. Wanasema kila watu 10 ukikutana nao basi 6 wana stress, katika hao 6 watatu wana depression, katika hao watatu mmoja tayari yafikiria kujitoa uhai. Yote ina maana kwamba moyo umekuwa ni mzito, hauwezi tena kuchukua yale mazito ya kilimwengu. Lakini ukiwa na moyo ambao ni msafi, na usafi wa moyo unaletwa kwa kusikiliza maneno safi, na unasafisha ule moyo, na baadaye unakuwa ni mtu ambaye vitendo vyako vinakuwa ni vizuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwamba kile kitakachotoka katika moyo wangu kitapata nafasi katika moyo wako, kwa sababu bila kuathiri moyo vitendo havipatikani. Yale maneno lazima kwanza yaathiri moyo, yakiathiri moyo ndio vitendo vitapatikana. Katika elimu ya saikolojia, elimu nafsi, wanasema mwanadamu amejengwa kwa pembe tatu. IQ, yani ubongo wake, kwa hivyo ni lazima atafute ilmu yenye maana ambayo itatakasa ule ubongo wake, na EQ, yani hisia zake, upate maneno na kupendana na wenzako kwa njia zilizo sawa, na PQ, na we ambayo unaitia haraka katika kiwiliwili chako, kisiwe ni kiwiliwili ambacho kitakuwa na maradhi kila wakati na kukuasa wewe kufanya ibada yako kikamilifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie usubuhi ya leo iwe itakuwa ni usubuhi ya sisi kuamka kutoka katika ule usingizi wa sahau na yale mambo ambayo yanatukumba kila siku ya kiulimwengu, na kutupa mwelekeo ambao tutakuwa ni wenye kujua ni wapi tutoka, ni wapi tupo na ni wapi tunakwenda. Hakika mada yetu ya leo ni mada nzuri sana. Ni mada ambayo inatuhusu sisi wote sana. Ni mada ambayo inasumbua watu wengi kabisa, kwa sababu imekuwa shida sana. Hii karne ya 21 imekuwa ni karne ambayo wazazi wanapata wakati mgumu sana katika kutekeleza jukumu lao la kimsingi la kulea watoto wao. Imekuwa ni shida sana, na imekuwa ni shida kwa sababu wewe mzazi kama mlezi si mlezi peke yako, Una usaidizi mwingi sana katika kulea kwako, na usaidizi mara nyingine unakushinda nguvu zako. Badala ya wewe kuwa na sauti kubwa katika yale malezi ya yule mtoto, kuna vitu vingine, vyombo vingine, kuna hali nyingine zinakuwa na sauti kubwa sana katika kumlea yule mtoto kuliko wewe mwenyewe. Kwa hivyo wewe unafanya bidii inavyowezekana nyumbani, lakini mtoto akienda skuli anapata different, anapata socialization tofauti, anapata mujtama tofauti, anapata yani mlezi tofauti. Akitoka akiwa barabarani anapata mlezi tofauti, anapata rafiki tofauti, anapata mujtama tofauti. Akikaa nyumbani kuangalia televisheni anapata mlezi mwingine tofauti, anapata rafiki tofauti. Akichukua mobile phone, akiingia katika social media, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akitoka akiingia katika mitandawazi hii, basi inakuwa shida sana, kwa sababu zamani sisi tukipokuwa tukiinukia ni watoto, ilikuwa socialization yetu, yani ukuaji wetu unafanywa aidha na mzazi, mwalimu wako wa madrasa na aghlab sana mwalimu wa skuli. Lakini siku hizi imebadilika, na pengine zamani ilikuwa na msikiti ikawa ndicho chombo cha malezi, lakini sasa imekuwa msikiti upo unalea, alhamdulillah, madrasa iko inalea, skuli iko inalea, mzazi yuko analea, lakini influence, yani ile athari ya hawa walezi hawa niliowataja inashindwa nguvu na walezi wengine ambao wanaitwa Facebook, na mimi napenda kuita Fitna Book, FB Fitna Book, kuna Instagram, kuna chat room, kuna what do we call? Nani mwingine anajua? Hiyo ndio mbaya zaidi, eh? Kuna kuwa na TikTok. Kulingana na utafiti ni kwamba ziko 140. Kwa hivyo pengine hata wewe na mimi hatuzijui zote, ziko 140. Kwa hivyo ni muhimu tuwe tutakuwa ni waangalifu ili hivi vyombo vingine. Na unajua bahati mbaya ni kwamba Mwenyezi Mungu kaumba mtoto na katupatia transition point, yani katupatia nyakati ambayo mtoto hutoka katika sehemu moja kuingia katika sehemu nyingine. Unaona? Kuna wakati mtoto kabla hajazaliwa, yani mama anakuwa anatamani mtoto, na kupata mtoto ni lazima aolewe, si ndio? Kwa hivyo mama anatamani mtoto, lakini hajui kwamba kumpata yule mtoto na kupata mtoto mzuri ni lazima aolewe na mume mzuri ili kupatikane nyumbani maadili mazuri. Kwa hivyo ikiwa uchaguo lako la yule atakayekuwa baba watoto wako si zuri, kuna uwezekano kwamba malezi yatakuwa sio mazuri, yatakuwa sio mazuri. Mara nyingi tukitoa ushauri nasaha, yani guidance and counseling, mama analia kweli kweli kwamba mtoto ashamtoka mikononi, hataki tena mambo ya masomo, ameanza kuvuta vuta vibangi vyake, marafiki zake si wazuri, nyumbani anakuja kuchelewa. Alafu namuuliza ngoja kidogo, huyu babake yuko nyumbani? Babake yuko kama hayuko, yuko kama hayuko, maanake hashughuliki na kulea watoto. Kwani alipokuoa alikuwa ni mtu wa aina gani? Tuate naye Mujahid. Ni hayo ni hizo kadari tu. Wallahi mume wangu ula marungi, uvuta bangi, haji nyumbani kwa wakati na kadhalika, mara nyingine unaenda na madisco, mara nini. Sasa wewe kama mama ulikuwa una fikira gani ulipokubali kuolewa na mume kama huyu? Kwa sababu huyu ndiye mume ambaye alikuwa awe babake watoto wako, akusaidie katika ulezi wako. Lakini kama yeye ana hulka kama hizi, ana athari kama hizi, ni vipi ataweza kumrekebisha wewe mtoto? Na ndio maana unakuta moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema kuna mambo manne ni ya kimsingi katika kumlea mtoto. Jambo la kwanza ni kumchagulia yule mtoto baba ambaye anastahili kuitwa baba, na ama kumchagulia mtoto mama anayestahili kuitwa mama. Ukisha kupata mama ama baba ambao wanastahili kuitwa baba na kuitwa mama, basi mwanzo wako wa malezi unakuwa ni mzuri. Kisha baadaye ukimzaa huyu mtoto, basi na uhakikishe umempatia utambulikaji mwema. Utambulikaji mwema unakuja vipi? Yaani unampa jina lenye maana nzito ambayo itakuwa inamkumbusha jukumu lake ni nini. Na katika majina ambayo ni majina mazuri, ni majina ambayo yanaambatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama sivyo? Abdullah, Abdurrahman, Abdullahi, majina kama haya. Lakini sisi siku hizi tuna tabia ya kutumia majina ya internet, na mara nyingine hata kumuuliza mzazi ili jina lamaanisha nini, ajui lamaanisha nini, lakini labda mtoto akisearch anaona lile jina linamaanisha mtu mshenzi, labda mpotevu, labda mtu mwenye shida nyingi sana, mtu msumbufu sana, lakini wewe hukulifanyia baathi lile jina na umempa yule mtoto. Kwa hivyo kumpa jina zuri yule mtoto ni mwanzo wa malezi mazuri. Alafu ya tatu ni kuhakikisha kwamba umemtia katika mikono ya walimu wenye tajriba ya ualimu. Sio kila mwalimu ni mwalimu. Sio kila mwalimu ni mwalimu. Sio kila mwalimu ni mwalimu. Kwa hivyo ikiwa wewe kabla hujampeleka mtoto katika ilmu ya aina yoyote, hukufanya bidii ya kwenda kule, kama ni madrasa, ukajua kule madrasa mudiri nani, ana itikadi za aina gani, kule madrasa kunatumika manhaj gani, kule madrasa walimu wana viwango vya elimu gani, kule madrasa watu wana program za aina gani. Sisi tukiona tu madrasa imefunguliwa, aya watoto wanapelekwa bila kujiuliza maswali ambayo yatakuonyesha kama yule mtoto anakwenda madrasa inayofaa ama haendi madrasa inayofaa. Wakati wa skuli unasikia tu skuli, kuna skuli imefunguliwa hapa, mashallah, rahisi tena, wana wote wazungumza Kizungu, watoto wote wazungumza Kizungu huko, aya yallah, kila mtu apeleke. Na alafu baadaye sasa mmekaa mnakula chakula ya mchana, unamwona mtoto kwa baba na roho na mama mtakatifu, alafu sasa subhanallah, subhanallah, vipi wewe mwenyewe ulikuwa unajua hiyo yaitwa Saint Elizabeth, Saint Andrew, Saint Joseph, alafu wewe mwenyewe ukampeleka huko mtoto. Kwa hivyo ni muhimu kujua misingi ya vituo vya taaluma ambavyo watoto wanapelekwa kusoma, na mwishowe ni kumtafutia njia ya kujitafutia maisha yake. Ikiwa we baba ama mama hutohangaika katika kumsaidia mtoto wako kutafuta maisha yake, basi atatapata njia nyingine ambayo pengine itakuwa sio ya sawa, kwa sababu wewe huko pengine wewe una maswahibu zako, una ndugu zako, una mipangilio yako ya kimaisha, na ungezungumza na watu fulani, pengine wakamshikilia huyu mtoto amemaliza masomo akawa anafanya shughuli hapa, anafanya shughuli hapa, ama wewe mwenyewe ukamwanzishia shughuli yake. Zamani ilikuwa wazee wetu kama yeye ni mtonyi na mwanae atakuwa mtonyi, atamtukua baharini. Kama ni sarmala atamtukua na mwanae workshop, amfundishe sarmala. Kama ni mfundi wa nyumba atamfundisha. Kwa hivyo watoto walikuwa wakihifadhika pale pale. Baadaye waweza kubadilika kufanya mambo mengine, lakini wakimaliza kusoma walikuwa wakishikwa ili wasiwe huru, wakapata kuingia katika nyanja ambazo zisizokuwa sawa. Lakini unakuta sasa mtoto akimaliza mutawasita ama amemaliza form 4, unamwona anahangaika tu, hana mahali maalum anapokwenda. Kwa hivyo anapata mtu anamuingiza katika uuzaji bangi, anapata mtu anamuingiza katika utembeshaji unga, anapata mtu anamtia katika LGBTQ, unapata mtu anampoteza katika ulevi, anapata mtu anampoteza katika biashara nyingine za haramu. Kwa hivyo majukumu manne ni muhimu kuyatia katika akili zetu. La kwanza, kumtafutia mwanzo mwema yule mtoto, baba ama mama wanaostahili kuitwa baba ama mama. Pili, majina haya, majina yana influence kubwa. Wajua mtu akikuita kwa neno fulani kulingana na sayansi, kwa maneno fulani siku 21 bila ya kupumzika, yale maneno hukuathiri vibaya sana. Kwa mfano, ukamuita mtoto wako, we mjinga, mjinga we, mjinga, mjinga we, mjinga, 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 siku 21 bila ya kuchukua siku moja kupumzika, basi naam, yule mtoto atakuwa mjinga. Kwa hivyo ni lazima, na lile jina ukumbuke litatumika kila siku, kila anayemuita anamuita lile jina. Kwa hivyo lile jina kama halina athari nzuri, halina maana nzuri, halina maelezo mazuri, basi mwishowe humuathiri yule mtoto, akawa anakwenda kulingana na maana ya lile jina lake, lile jina lake. Wallahi kuna hikma kubwa sana ikiwa mtoto ashakuwa na ufahamu sasa, ashakuwa na ufahamu, pengine aweza kufikiria kidogo, na hii inakuja takriban baina ya miaka 3 na miaka 4, ukamkalisha chini kumuelezea yeye ni mtu wa aina gani, babu yake ilikuwa ni nani, babake ilikuwa ni nani, na yeye amepewa lile jina kutoka na maana gani, na yeye atakuwa ni nini, na malengo yako ya kumzaa yule mtoto ni malengo gani, na kadhalika. Unajua makosa tunayoyafanya makubwa na yanaathiri watoto wetu ni tunawazaa bila ya malengo. Tunazaa watoto bila ya malengo.
Na bila ya lengo huwezi kusonga mbele na kile kitu. Lazima kile kitu ambacho umekipata uwe una kazi nacho katika maisha yako, una malengo nacho kile kitu. Kwa hivyo ikiwa ni mtoto, ulikuwa watamani kumzaa mtoto, umekuwa ukimsikiliza Sheikh Bahero kila wakati, watamani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anijalie na mimi nipate mtoto wa kiume, nitamlea mpaka awe kama Sheikh Bahero. Mwenyezi Mungu anijalie, kuna daktari yule mashallah, kila nikienda hospitalini kwake, daktari mzuri sana. Kama kupatikana madaktari kama wale wakiwa wengi, watakuwa hali nzuri sana ya mahospitali. Nitazaa mtoto nimlee mpaka awe na, yani kuwa na malengo, kuwa na malengo. Lakini ukimzaa mtoto umemzaa tu, alafu hujui, pengine hata unajua atokapo kwa sababu labda ametoka kwako na kwa mzee wako, lakini hujui sasa wampeleka wapi na haujui endako. Kwa hivyo mtoto anakuwa kwa bahati nasibu, anakuwa kwa bahati nasibu, anakuwa kwa bahati nasibu. Unazungumza na mzazi, mtoto yuko kwa mfano kidato cha pili, alafu naambia huyu mtoto wako ulikuwa watarajia atakuwa mtu gani? Wallahi sijui. Vile atakapopata form 4 basi hivyo ndivyo atakavyokuwa. Sasa we kuanzia darasa la kwanza kule primary mpaka amefika kidato cha pili huko secondary, hujui huyu mtoto wako wataka awe mtu aina gani. Hujakaa naye chini kumueleza maisha yako namna gani na yeye anatakikana afanye mambo gani, ili kusudi kufikiria lile lengo ambalo umeliweka kama mzazi. Na ndio maana watoto wetu wengi wanapotea, kwa sababu ndugu yangu, huwezi kulenga shabaha usiyoiona, na hauwezi kuiona shabaha ambayo wewe hunayo. Ile shabaha ni lazima uwe nayo. Uwe ni mzazi ambaye unasema natamani wallahi nipate watoto kama watano sita hivi, mmoja awe shekhe mkubwa ambaye atakuwa anafanya dawa, mmoja inshallah awe ni daktari atibu watu wagonjwa, mmoja awe ni mwalimu, kwa sababu skuli zetu nyingi hazina walimu wa Kiislamu, awe atakuwa ni mwalimu somesha hesabu huko secondary school. Mwingine inshallah, mwanasiasa wetu hawa ni warongo sana, mzae mtoto awe mwanasiasa, awe mwanasiasa mkweli kama yawezekana. Yani uwe na kila unayemzaa unamzaa kwa lengo. Ikiwa ana lengo yule mtoto, basi kumlea kimalengo. Wanasema maana ya kuishi ni kuishi kwa maana. Maana ya kuishi ni kuishi kwa maana. Yani the purpose of living is living purposeful life. Kwamba kule kuishi kwako kwaishi kwa maana, sio kuishi kuongeza ile idadi ya makaburi ambayo yatakuwepo kwa sababu na wewe umezaliwa, lakini ilhali katika maisha yote hakupatikana athari ya aina yote. Kwa hivyo ni lazima tuwe tutakuwa ni wazazi ambao tunawalea hawa watoto wetu kulingana na taratibu na manhaj fulani ambayo mwishowe watakuwa wawe ni watoto wenye kutegemewa, sio watoto wenye kutegemea. Kwa hivyo malezi ni kitu ambacho ni lazima kiwe kimepangiliwa kisawasawa. Wanasema katika ilmu ya upangaji kwamba wewe usipopanga basi huwa umepanga kuharibikiwa. Yani usipopanga maisha yako basi wewe huwa umepanga kuharibikiwa katika maisha yako. Na usipompangia yule mtoto akaishi vizuri, basi huwa ushampangia kuharibikiwa katika maisha yake. Na manhaj ambayo ni muhimu ya kumwanzishia malezi yule mtoto ni manhaj kwanza ya kumfahamisha yule mtoto umuhimu wa kusoma dini kwanza kabla kusoma kitu kingine chochote. Umuhimu wa kusoma dini kwanza kabla kusoma kitu kingine chochote, kwa sababu ilmu ya dini ni fardhul aini, ni lazima kwa kila mmoja wetu. Lakini unakuta bahati mbaya, na hakika mtakubaliana na mimi kwamba sisi tukizaa hufikiria skuli kwanza kabla hatujafikiria madrasa. Madrasa inakuja baadaye, ilhali ile madrasa ndio inayojenga msingi wa zile taaluma nyingine za biolojia na kemia na jiografia na kadhalika. Lazima kuwe na msingi wa dini kwanza, alafu baadaye kutakuwa na misingi ya taaluma za aina nyingine. Lakini ikiwa watoto wetu hawatakuwa hivi sasa, na si Waislamu wanaosema hivi peke yake, hata wale wanazuoni wa kimagharibi wa taaluma za tarbia na saikolojia wanasema mtoto akisoma somo ambalo linamlazimisha kuhifadhi, yani linamlazimisha kukumbuka vitu. Wao hawasemi Qur'an, wanasema vitu vyovyote, ikiwa mwanzo wake atakuwa anasomeshwa yani taaluma ya kumwezesha ubongo wake kusikiliza vitu vya kurudiwa rudiwa kila wakati, basi ule ubongo unageuka unakuwa kama sumaku. Baadaye kila kinachoingizwa inakuwa ni rahisi kubaki na kutumika katika kubadilisha maisha yake. Sisi Waislamu tunasema kwamba kabla mtoto hajasoma chochote basi ahifadhishwe Qur'an. Akihifadhishwa Qur'an itakuwa ni rahisi yale masomo mengine, hata yale ya taalimu kusoma baadaye, na baadaye haya masomo ya aklia yakisomeshwa baadaye itakuwa ni rahisi huyu mtoto kufahamu, kwa sababu tayari ile foundation, ule msingi wa elimu wa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari uko katika ubongo wa yule mtoto na uko katika moyo wa yule mtoto. Kwa hivyo kusoma na kuendelea mbele itakuwa ni kitu rahisi sana. Kwa hivyo ni muhimu ile manhaj iwe itakuwa ni manhaj ya kwanza kumweka sawa katika kutambua yeye ni nani na anahitaji nini ili kusudi afike kule anapokwenda kama Muislamu. Alafu kitu kingine ambacho kinahitajika ni kumjengea mikakati ya kuwa ataweza kujengeka kishaksia, ya awe na personality inayokubalika katika jamii. Sio hizi personality tunazoziona leo mitaani mwetu, wa nyele sampuli sampuli, mavazi sampuli sampuli, lugha sampuli sampuli. Sasa unaona kuanzia mtoto, na hii ni kitu ambacho lazima tuwe na uangalifu mkubwa sana. Hii nadharia ya kusema huyu bado ni mtoto, huyu bado ni mtoto. Unakiona kijitoto cha kike kinavalishwa masuruali na matshirt, alafu ukiuliza mama, mbona huyu unamvalisha nguo za kiume? Ah, ndio fashion siku hizi, huyu ni mtoto, huyu ni mtoto, huyu ni mtoto. Sasa wewe mwenyewe yule mtoto wa kike unamuingiza zile fikra za kupenda kuwa mtoto wa kiume kwa sababu zile nguo zake anazipenda. Ukishtuka basi ameingia katika LGBTQ na wewe mwenyewe ndio umemuingiza. Ama mpata mtoto wa kiume, unamwona kijitoto cha kiume maskini kina miaka miwili mitatu, chapenda kucheza na watoto wa kike, chapika pika na vifuvu, kitoto cha kiume kile, alafu naambia mama, mbona unamwacha huyu mtoto? Ah, bado mtoto. Bado ni mtoto huyu. Yeye uko nasari huko, rafiki zake zote wanawake. Yeye akiwa mtaani pale, yeye apenda sana kufuata wanawake. Akiwa nyumbani kwake jikoni, unaona huyu mtoto wa kiume huyu. Alafu wewe unasema huyu bado ni mtoto. Ukishtuka ameshaingiliwa na matamanio ya kutaka kuwa mwanamke. Unajua makosa makubwa afwan tunayoyafanya, tunataka kurekebisha wakati mtoto harekebishiki tena. Kwa sababu mtoto akishakufika miaka 13 akiingia katika ule umri wanaoita teenagers, adolescent, huu ni ushetani, ni umri wa kishetani. Kwa hivyo ukitaka kumbadilisha mtoto akiwa katika umri huu inakuwa ni shida sana. Mtoto hubadilishwa kabla hajafika miaka 6. Yani hutengezewa ile miradi ya kimaadili, ile miradi ya kiakhlaq, ile miradi ya kielimu, yote lazima itengezwe kabla ya miaka 6. Kisaikolojia miaka 3 mpaka mwaka wa 6 huitwa formative years. Neno form Kiingereza ni neno linamaanisha kutengeza, kuunda. Kuunda. Mimi na wewe hivi leo tukifanya baath na research ya kutosha, utakuta tabia nyingi ulizonazo hizi sasa ulizipata ulipokuwa katika umri wa baina miaka 3 mpaka 8. Kwa hivyo ikiwa hakuna barnamiji nzuri ya mtoto ya baina ya miaka 3 mpaka 8, akimaliza 8 inabadilika stage, inaingia stage nyingine, inakuwa yule mtoto kumrekebisha inakuwa ni shida sana, kwa sababu kila kinachoingia katika akili ya mwanadamu huipanua ile akili, huipanua ile akili. Sasa akili ikipanuka kwa mambo ya uchafu, basi inakuwa shida sana kuirudisha ili uanze na mambo ya usafi. Umeelewana? Ili kubadilisha kwamba baadaye utatoa ule uchafu, pengine Mwenyezi Mungu amekuongoza baadaye, ule uchafu utakuwa umebaki pale pale, lakini unaukandamiza na mambo yaliyo mazuri. Kwa hivyo ikiwa mtoto hakupata mwanzo mzuri wa kuwa yeye amejengeka katika fikra, hisia na vitendo vizuri, basi baadaye ndio pale wengi tunalalamika, sasa amefika miaka 15 hashikiki kijana, hashikiki binti. Sasa unatafuta maustadhi, unatafuta macounselors, unatafuta waalimu wataka kusaidiwa kubadilisha huyu mtoto ambaye huyu mtoto ulikuwa naye kuanzia ulipomzaa mpaka amefika miaka 15. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaekea watoto vipindi viwili, wazazi vipindi viwili. Kuna kipindi kila unachomwambia mtoto sami'na wa ata'na. Kuna kipindi wewe ndio unachagua nguo, kuna kipindi wewe ndio unamchagulia marafiki, kuna kipindi wewe utachagua madrasa, kuna kipindi wewe ndio utakayechagua skuli, kuna kipindi wewe ndio utachagua pahali pa kutembea, Kuna kipindi wewe ndio utachagua pa kwenda kushinda, lakini ikifika 12, 13, sasa kipindi kile kimebadilika. Sasa ni yeye anakwambia mimi nataka skuli fulani, mimi nataka nguo fulani, mimi nataka. Mara nyingine umepanga kama family, kwa mfano kwenda mahali kwenye mandhari mahali, asema mimi sitaki kwenda huko, nataka kwenda mahali kwingine, mimi sitaki tena kwenda na wewe, nataka kwenda na rafiki zangu. Sijui tutafahamiana. Sasa ikiwa ni mzazi ambaye ulikuwa na manhaji nzuri huku chini ya kuanzia 0 mpaka miaka 8, basi hata akiwa katika miaka 13 bado atakusikiliza. Lakini ikiwa ile manhaji ilikuwa si nzuri, ulimwatia huria kwamba aweza kusoma chochote, anaweza kutembea na mtu yoyote, anakwenda kokote, akifika miaka 13 sasa anajihisi yeye sasa atatoa uamuzi wake nyumbani. By the way, sijui kama mmegundua siku hizi wazazi wanafanya bidii kuridhisha watoto kuliko watoto kuridhisha wazazi. Hivyo ndivyo hali ilivyo majumbani kwetu, masivyo? Unakuta mama anapika, anamuuliza, mbona watumie wakati wako mwingi kupika? Anasema, mwanangu Abdul hali chakula kimoja, lazima kuwe na tamu, lazima kuwe na mboga, lazima kuwe na kitoweo, lazima kwa hivyo mimi nikiingia jikoni sitoki mpaka nani? Abdul, kwa sababu akija hiyo Abdul ni nani? Abdul ana miaka 12. Kwa hivyo yeye ndiye anakuamrisha wewe mama kitu gani utapika. Ha? Ndio mama utapika. Siwezi kutoka. Nini? Abdul hajaja kula. Abdul hajaja kula. Kwani kuliwa saa ngapi? Sikuliwa baada dhuhuri ama sivyo? Lakini yeye anachelewa, anakuja kulingana na wakati wake, na mimi siwezi kutoka mpaka kwanza nimwekee yeye chakula. Umri umebadilika, amri imebadilika. Badala ya mtoto kumsikiliza mzazi, mzazi sasa anamsikiliza mtoto. Badala ya mzazi kumridhisha mtoto, mtoto ndio anamridhisha mzazi. Sasa baadaye ikikuwa hivyo inakuwa na shida, inakuwa na shida mbeleni. Kwa hivyo ni muhimu tuwe tunazieka zile kanuni desturi. Mimi huambia watu kila siku, nchi ina katiba yake, madrasa ina sheria zake, skuli ina sheria zake, na nyumba lazima iwe na kanuni zake. Nyumba isiyokuwa na katiba, kanuni, katiba ambayo baba na mama na watoto wameshiriki katika kuitengeneza nyumba hii, watu wote wanakula pamoja asubuhi, mchana, jioni, hiyo moja. Nyumba hii watu wote lazima waswali. Nyumba hii lazima watu wasome Qur'an wakati fulani. Nyumba hii mtu akichelewa kuja ni badala maghrib. Nyumba hii kulingana na ile hali ilivyo. Sasa ile katiba ya mambo 50 yaliyokubalika, kila mtu ana kopi yake ndani ya nyumba. Sasa ile maadili ya nyumbani inakuwa ni rahisi kufuatwa kwa sababu kuna katiba, kuna makubaliano. Lakini ikiwa nyumba haina katiba, vipi utamlea mtoto bila sheria? Vipi utamlea mtoto bila sheria? Kwa hivyo yule mtoto atakuwa anakuja nyumbani wakati anapotaka. Yule mtoto atakuwa anafanya analotaka. Yule mtoto atakuwa hana control ya jambo lolote. Ni wewe sasa uende kulingana na vile yule mtoto anataka. Juzi kule Malindi kuna mahali pameanza hivi juzi na jana, panaitwa Waterfront. Imekuwa kama Mama Ngina, yani watu wanakwenda kutembea na kutembea. Sasa nikamwona mama mmoja ambaye tulisoma pamoja amekaa kwenye kibaraza. Sasa nikaenda kumwamkua, nikamwambia wafanya nini mtu mzima? Nikamfanyia dhihaka, wafanya nini mtu mzima hapa? Usikwenda nyumbani saa hizi magharibi ukasoma Qur'an. Nikamwambia, naleta binti zangu kutembea. Sasa kila mmoja mpita njia yake, sijui wanakwenda wapi. Na wewe unkuja na binti zako hapa kutembea, alafu kawaruhusu kila mtu achukue njia yake. Sasa watarajia wamekwenda kufanya nini? Wewe ukitizama wanakwenda wapi? Ambapo pawashika mpaka karibu na magharibi taadhiniwa na hawaja kuja. Basi nataka kukwambia hawaji mpaka na Isha itaadhiniwa hapa. Na ni kweli alipofika nyumbani akanipigia simu, Mjahidi, watoto wangu niliwapata saa 3 za usiku. Sasa aliyepeleka wale watoto pale ni nani? Si ni wewe mama, si ndio? Kwa hivyo mara nyingine unajua kuna mambo mengine unayafanya ukitaka kuwaridhisha watoto. Alafu watoto wakishaipata ile fursa wanaitumia mpaka wewe mwenyewe una, na siku nyingine watakwambia tena utafanya hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo ulezi unaanza katika uzao wa mama, katika tumbo la mama. Mimi moja katika digrii yangu ni kuangalia jinsi mtoto anavyokuwa awe mtu wa kisawasawa. Sasa wakati mmoja kufanya research, Mwalimu wangu akanambia mtoto akifika miaka 6 na miezi 6 na nusu kwenda 7 katika tumbo la mama huwa yasikiza kila kitu kinachozungumzwa katika mazingira yake. Mimi nikasema hiyo sasa imepita mipaka hiyo science hiyo. Akaniambia hamna shida. Wamjua mjamzito yoyote ambaye amefika miezi 6 ama 7? Akamwambia anaweza tafuta kwenye jirani. Akamwambia basi hiyo ndio assignment yako. Wewe mtafute mama ambaye ana ujauzito wa miezi 6 7, alafu aidha fungua Quran ama mtilie wimbo wowote, alafu uwe utaweza kuweka mkono wako katika tumbo la yule mama, uone yule mtoto anasikiliza, ana respond, yani anafanya vile wimbo unavyokwenda, zile ngoma zinavyokwenda. Bahati nzuri dadangu alikuwa ni mjamzito na amefika wakati huo. Kwa hivyo tukakaa, nikamwekea Quran asikilize. Nikiweka mkono mtoto anakwenda kulingana na vile Quran inavyosoma. Kumaanisha kwamba ikifika miezi 6 kwenda 7, yale maneno unayozungumza na rafiki zako na sahiba zako, yakiwa si mazuri yanamfikia mtoto, yakiwa ni mazuri yanamfikia mtoto. Tumeelewana? Kwa hivyo ile kulea hakulelewi baada, na ndiyo maana moja katika kitu kinachofanya kuzaa kwa mama kuwe rahisi ni ikiwa ana uhusiano mzuri na mumewe, na mazungumzo wanayobadilishana, wanayozungumza ni mazungumzo ya kuonyesha mapenzi, basi ule uchungu pia hupungua makali, yani hupungua makali. Kulingana na science wanasema ili yule mtoto awe na maadili yaliyo mazuri, yale mazungumzo baina ya baba na mama wakati yuko katika ujauzito yanachangia pakubwa ya vile mtoto atakavyotoka na atakavyokuwa baadaye. Hii inafanywa research kwa sababu watoto walipokuwa washazaliwa watatu wakawekwa, kuna maneno yalikuwa yameandikwa ya mama na baba wakiyatumia, yakisemwa walikuwa wakigeuka, kumaanisha kwamba walikuwa na ufahamu na yale maneno, sio mara ya kwanza kuyasikia. Siku moja nimeenda hospitali kutaka kujua hawa watoto wakizaliwa huzaliwa namna gani. Je, kuna tofauti yoyote mbali ya kuzaliwa kwa sawa na kuzaliwa kwa kijembe? Kuna tofauti nyingine? Sasa ukiwa katika ile ward, ile delivery room, kile chumba cha kina mama kujifungulia, watoto wengine wakizaliwa wanazaliwa kimya, hawalii mpaka waekwe maji ama watikise tikise, alafu wanalia mara moja, alafu basi. Lakini angalau nurse anajua kwamba huyu mtoto amezaliwa na uhai, hana shida, ameweza kulia. Kuna wengine subhanallah inachukua muda, na kuna wengine hawataki kusukwasukwa, hawataki kumwagiwa maji, watapiga ukee mpaka hospitali yote itajua kuna mtoto amezaliwa. Sasa mimi nikamuuliza yule mama anayezalisha, hii inaletwa na tofauti gani? Kitu gani kinasababisha mambo kama haya? Akasema, Mujahid, wewe fikiria hali hii kwanza. Baba amekaa akapiga gati kuanzia saa 12 mpaka saa 6 za usiku, akasukutua, akapiga bomu yake, akapiga na kikali chake, alafu akaenda kwa mama kule, mambo yakafanyika, mtoto akaingia. Wafikiri yule mtoto ameingia na mambo gani katika tumbo? Kwa sababu vile vileo vyote vinakwenda kwenye damu, si ndio? Marungi mwisho umalizikia kwenye damu, bangi mwisho ingia kwenye damu, mambo mengine pia waingia katika damu, na ile damu ndio inachangia kufanya vile viini vya kutengeza mtoto. Sasa tayari mtoto ameingia steam hata kabla hajazaliwa. Na ndio maana unaviona vitoto vingine viko nursery school lakini vikorofi. Mtoto uko fasulul awal lakini subhanallah, yani walimu wote wameshindwa pale madrasa, na kuta ushetani umemjaa. Hii ni moja katika fikra ambayo inapatikana kwamba ni lazima ule uhusiano wetu wa baba na mama uwe una uangalifu fulani, kwa sababu ni ule uhusiano wetu baina ya baba na mama ndio unaochangia katika kukua kwa yule mtoto. Na ndio maana unakuta wanasema mazingira yana nguvu zaidi katika ulezi kuliko zile viini vya baba na mama ambavyo mtoto anavyovipata. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na shekhe atanirekebisha kama nimekosa, akasema kwamba kuweni waangalifu mnapoweka mbegu zenu, kwa sababu damu hutembea katika mishipa ya wajomba. Kwamba sasa ile background kule unapotoka yule bwana na kule anapotoka yule mama, uchanganyikaji wao huenda ukamwathiri yule mtoto na ulezi pia ukawa mgumu wa yule mtoto, si kwa sababu yoyote nyingine, kwa sababu ya ile background kule wale watu wawili walipotoka na kuchangia katika kuhakikisha yule mtoto anavyozaliwa, inamwathiri kwa njia moja ama njia nyingine. Kwa mfano mwingine, kuna kisa kimoja cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea na watoto wakicheza mpira. Mmoja katika watoto akapiga ule mpira ukafika mpaka pale Mtume alipokuwako. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa watoto wengine wakawa wanaogopa Bwana Mtume huyu, wakawa hawawezi kwenda kuchukua ule mpira, lakini kati yao kukawa na mtoto mmoja akasema, mimi nitaenda kuchukua. Akaenda akauchukua. Mtume akauliza maswahaba, yule mtoto ni wa nani? Nimesahau jina, mtanisamea. Akamwambia ni mtoto wa mtu fulani. Akasema yule mtoto ana chembe chembe za uwanaharamu. Akasema si mwanaharamu huyu, babake ajulikana na mamake ajulikana. Nendeni mkafanya utafiti. Sasa zile habari zikamfikia yule baba wa yule mtoto. Yule baba akatia shaka aliyesema ni Mtume. Akaenda nyumbani kumuuliza mkewe, vipi utaniambia nani babake fulani? Mke akalia, mimi sijawahi kufanya jambo kama hilo, huyu ni mtoto wako 100%. Akafikiria akafikiria akafikiria, akasema, kuna siku nilikosea. Siku gani? Akasema ulileta nyama ya kondoo hapa nyumbani, kukawa hakuna kikuni cha kupikia. Sasa mimi nikatoka, ilikuwa ni usiku, nikavunda ua la jirani la fito, nikachukua fito nikapikia ile nyama, na ile nyama ukala, na alafu ile nyama usiku ule ulipokula ile nyama ndio mtoto akaingia. Kumaanisha malezi yanakuwa na tabu na taklifu pia, ikiwa wewe ni mtu unazingatia halali na haramu, ama sivyo? Halali na haramu. Mama analia, mtoto amepotea kweli kweli, lakini mzee kazi zake zote anazozifanya ni haramu. Kwa hivyo kila kinacholiwa ndani ya ile nyumba ni kitu cha haramu. Mazungumzo yanayozungumzwa vipi itakuwa rahisi yule mtoto kulelewa katika njia nzuri? Kwa hivyo mazingira yetu ni muhimu sana katika, unajua mwanadamu, yani wanasema 10% ya mwanadamu ni biology. Biology ni kiwiliwili, lakini 90% ya mwanadamu ni psychology, ni fikra. Mwanadamu anatengenezwa na fikra. Kwa hivyo ikiwa zile fikra ambazo hutokamana na yale unayoyaona, yale unayoyasikia, yale unayoambiwa, ikiwa haikukaa sawa sawa, basi yale malezi pia hayawi katika njia iliyo sawa. Kwa hivyo ni muhimu katika Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku baba amekuja amepigwa makofi na mtoto wake wa form 3. Kampiga makofi vizuri sana. Sasa amekuja yualia, ataka ku advise afanye nini sasa mtoto. Ampeleke polisi, amfukuze nyumbani, ama amfanye nini kadhalika. Sasa tulikuwa wawili, yule mwenzangu akamwambia, vipi shekhe, mimi na wewe tulikulia mtaa mmoja. Akamwambia naam, tumekulia Maweni pale pamoja. Mzee alhamdulillah, Mungu amweke pema saa hizi. Wewe ulikuwa ukimtreat vipi babako? Na yule jamaa alikuwa akimtusi babake sana, akimsukuma, akamwambia basi ujue kwamba vile usiwe na hasira leo kwamba mtoto wako anakufanyia vibaya, amekupiga mpaka kofi. Kumbuka yale kama tudinu tudano, vile ulivyokuwa ukiwadharau wazazi wako, vile ulivyokuwa huwaheshimu wazazi wako, yote sasa inarudi katika watoto wako. Siku moja bwana mmoja ana nyumba nzuri mashallah, lakini akaamua kujenga kijumba kingine kistoo mahali. Sasa ana mvulana wake wa miaka 12, akamwambia, dadi, wafanye nini wewe? Akasema namtengeza mahali pa kumweka babu. Kwani babu hawezi kukaa katika nyumba yetu? Akasema babu atakaa katika space. Ni vizuri umenionyesha, kwa sababu na mimi siku moja nitakujengea kama hichi. Na wewe ukiwa mzee kama babu, na mimi nitakujengea kama hichi. Kwa hivyo wewe mtengezee babu kijumba kidogo, lakini ujue pia na wewe ukikua, na mimi nitakutengeza kijumba kama Kama hichi. Kwa hivyo vile tunavyowalea watoto wazazi wetu ndivyo watoto wetu watakavyotulea. Mara nyingine mambo hayafanyiki by accident, mambo hufanyika by coincidence, yani yanafanyika kutokamana na yale we mwenyewe uliyoyafanya, na mwisho yakawa yanakurudia wewe kwa njia tofauti tofauti, lakini kwa sababu we hukutia fahamu wakati ule, sasa inakuletea katika njia ambayo haiko sawa. Kwa hivyo watoto wanakuwa wenye kuathirika ikiwa tabia za wazazi haziko sawa. Bwana mwingine yani Uislamu wake sio, hauna istikama, yani yuko tu ni Muislamu, akitaka kuswali uswali, asipotaka aswali. Sasa ankuja skuli asema yeye lengo lake la kumleta skuli kwetu pale, kwa sababu ni integration, ni apate masomo ya dini, ataka huyu mtoto wake awe shekhe, awe shekhe. Ameata skuli zote hapa Mombasa, amemleta huko boarding ili awe shekhe. Sasa mwalimu mwingine akamuuliza, na je, wewe ni shekhe? Akamwambia, wallahi ndio maana mimi nataka kuwa mtoto wangu wa shekhe, maana mimi sijawahi kuwa shekhe. Wewe hujawahi kuwa shekhe, bado aishi, siweza kuwa shekhe kuanzia leo. Hawezi kuwa na watoto shekhe kama wewe ni afriti, rafiki yangu, ni shida, hutokea mara moja kwa mia. Lakini wewe ukitaka uwe na watoto shekhe, mashekhe, ni lazima kwanza wewe pia uwe shekhe. Ukitaka kuwa na watoto wanaogopa Mungu, lazima kwanza wewe muogope Mungu, kwa sababu moja katika kielekezo cha watoto kwenye malezi ni role modeling, ni kuwa na murabbi, kuwa na mtu ambaye utakuwa unamtizama maisha yake, na baadaye ukaona tamani maisha ya yule mtu, ukafanya bidii ukaishi kama yule mtu, ama sivyo? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haleti malaika kwa mitume, huleta binadamu kwa mitume, ili kusudi yule mwanadamu na sisi binadamu kama weza kufanya na mimi naweza kufanya, na yule mtoto akikulia akisema kama mtu fulani aweza kuwa mufti na mimi naweza kuwa mufti, mtu fulani kama ni daktari na mimi naweza kuwa daktari, kama mtu fulani ni mwalimu na mimi naweza kuwa mwalimu. Yani unakuwa ni kioo cha yule mtoto vile anavyokulia. Kwa hivyo na mtoto kama nilivyosema hapo awali kwamba zile area za socialization, yani zile area zinazotumika katika kumjenga ule mtoto katika jamii yetu ni area karibu 10. Area ya kwanza ni nyumbani, ambapo ndio msingi unapoanza. Al-ummu awwalul madrasa, si ndio? Kwa hivyo msingi unajengwa ndani ya nyumba. Msingi unajengwa ndani ya nyumba. Lugha zinazozungumzwa ndani ya nyumba, vipindi vinavyoangaliwa ndani ya nyumba, vitabu vinavyosomwa ndani ya nyumba na kadhalika. Juzi nilikuwa na form 3s kuwaelimisha jinsi ya kuwa na culture ya kupenda kusoma. Basi nikawauliza swali, wangapi kati yenu mnawaona wazazi wenu wanasoma angalau gazeti ndani ya nyumba ama wanasoma Qur'ani ndani ya nyumba? Wallahi ilikuwa yasikitisha hali, kwa sababu walikuwa watoto 50, mikono haikufika 5. Sasa ikiwa wewe husomi ndani ya nyumba, hata Qur'ani husomi ndani ya nyumba, watarajia yule mtoto unayemlea atajifundisha vipi tabia ya kusoma? Huyu mtoto unayemlea ikiwa hakuoni wewe ukisoma ndani ya nyumba, watarajii vipi kwamba huyu mtoto atainukia na tabia ya kusoma? Watoto, mshairi wa Kiarabu alisema kumwelimisha mtoto ni kama kuchonga katika jabali. Ukishachonga hubaki pale milele, hata kukanyesha mvua, kukiwa na jua, kile kilichochongwa hubaki pale pale. Na huyu mtoto wa miaka 3 kwenda 8, lao atasomeshwa, ataonyeshwa mila na desturi na culture za aina fulani, zinabaki katika akili yake mpaka umri wake uishi. Kwa hivyo ikiwa tabia zile za mwanzo mwanzo ni tabia ambazo hazina mwelekeo au hazikubaliani na maadili na mafundisho ya dini, ndio pale sisi tunakuwa na mashetani wa kupigana nao, kwa sababu wamejaa taasubi, wamejaa ile ideologies za kimagharibi. Ya, nyumba zetu ndugu zangu, unakuta unakwenda kwa nyumba ya msomi fulani, unakuta kuna meza dining table, alafu kuna na mswala na kuna busat mali. Ukija Sheikh Bahero akiwa amealikwa katika hiyo nyumba siku hiyo, chakula kitawekwa kwenye jamvi kwa sababu yeye ni ustadhi. Dr. Mujahid akialikwa, chakula kitaandaliwa katika meza. Sasa Sasa huyu mtoto akiinukia anaona mambo tofauti tofauti. Wageni fulani wakija wanafanyika hivi, wageni fulani wakija mziki unapigwa ndani ya nyumba. Lakini wageni fulani wakija kunatiwa Qur'ani ndani ya nyumba. Wageni fulani wakija hakuna pazia, wanawake na wanaume wote hula pamoja. Wageni fulani wakija wanawake weka kando. Sasa wewe unajenga nini katika fikra ya mtoto? Unafiki, sio? Si ndio? Sasa mtoto anakuwa mnafiki, anaona mimi nikiwa ofisi, nikiwa hospitali siko na Mungu. Kwa hivyo mimi ni daktari, nitakuwa mtoto mama amekuja kuzaa, unasema lazima utoe senti fulani kabla hujazaa. Mimi ni wakili, si Uislamu. Uwakili na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo wewe unanyang'anywa nyumba yako na mimi namsaidia naye kunyang'anya, na unapoteza hiyo nyumba, unapoteza hiyo shamba. Kwa sababu umetengeneza shaksia mbili, dual personality wanavyosema. Umetengeneza shaksia mbili za unafiki, kwamba yule mtoto sana angalia zile mienendo inavyokwenda ndani ya nyumba. Kuna watu fulani wakija hapa ni wazungu, japokuwa ni Waislamu, kwa hivyo hakuna pazia wakija wao. Lakini kuna watu fulani wakija, kwa sababu hao watu ni wenye wako strict na religion na dini, kwa hivyo wao kutafungwa, hao wanawake watakula huko, wanaume watakula huko. Wengine wakija watawekwa chini na chakula watakula chini, lakini wengine kunawekwa katika meza, kuna vijiko, watu wanakula. Uzungu twendeni. Sasa huyu mtoto akikulia anaona lo, kumbe maisha ni mara mbili. Kuna maisha ya uungu, ya kumwogopa Mungu, lakini pia waweza kuwa na maisha ya kiulimwengu ili uigize wazungu. Kwa hivyo inakuwa yale mazingira, socialization ya nyumbani ni muhimu, ni muhimu sana. Mama analalamika siku hiyo, mtoto wake wa darasa la 3 amemfusa. Unajua maana ya kufusa, sio? Amemfusa, yani amemtusi, amemwambia maneno makali makali, hata mtu mzima hawezi kusema maneno kama hayo. Sasa amekuja anataka mtoto aadhibiwe, anataka mtoto aadhibiwe. Sasa mwalimu anamwambia, anamuuliza, huyu mtoto hii lugha ameipata wapi? Ni mdogo sana, ni miaka 4. Huyu mtoto huenda wapi? Hutembelea mahali gani na mahali gani? Tumeelewana? Sasa anasema nyumbani pale na ndugu yangu shangazi yake huenda pale. Kwa hivyo hapo nyumbani kunazungumzwa lugha gani mpaka huyu mtoto akaipata hii lugha? Subhanallah, lugha inayotumika nyumbani ni hiyo hiyo. Kwa sababu baadaye yule mwalimu aligundua kwamba wale madada wawili wanaoishi majirani haipiti wiki mpaka wapigiane vibobwe, watukanane ile mbaya, na watoto wanaokota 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 wanaokota. Alafu wanasema kumbe kusuluhia katika maisha ni kumwambia mtu maneno machafu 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 machafu. Kwa hivyo na mimi nataka, I'm civilized, nataka kusema maneno machafu machafu. Alafu wewe unashangaa ili hali ni wewe ndio uliokuwa mwalimu ukamsomesha yule mtoto. Mwanadamu akikulia hukua kulingana na akili yake vile inavyofikiria, lakini na hisia zake, ule upendo, yale mahaba unayomwonyesha yanajenga hisia zake, yanakuwa ni na zile vitendo unavyovifanya kila siku inakuwa ni picture ya yule mtoto kuitizama na baadaye kuigiza. Wachina wana msemo, wanasema ukisoma kwa kusikia lolote lolote unalolisoma kwa kusikia hupata 20% ya yale unayoyasoma. Lakini ukichanganya kuona na kusikia utapata 50, 50%. Lakini ukichanganya kusikia na kuona na baadaye ukatumia ukayarudia, utapata 90%. Lakini ukiwa utamsomesha na mwingine yale uliyoyasoma wewe, basi utapata 10%. Sasa watoto wetu baada ya kusikia ile lugha yetu majumbani mwetu na wakaziona zile tabia zetu ndani ya majumba yetu, na wao huyatumia kule nje. Wakiyatumia wanakuwa maprofesa wa maneno machafu, wanakuwa maprofesa wa vitendo vichafu, wanakuwa maprofesa wa maadili machafu. Huu uprofesa wameutoa wapi? Wameutoa kwetu sisi, yale mambo ambayo unajua ukisha kuzaa ujue maisha yako pause. Unajua maana ya kupause? Pause. Yatie kikomo maisha yako, tia kikomo, kwa sababu maisha ya watoto wako yanaanza. Na maisha yakianza ya watoto hayataki televisheni na vipindi vibaya. Maisha ya watoto yakianza hayataki usabasi na umbea. Maisha ya watoto yakianza hayataki marafiki waovu wale waliokuwa kija nyumbani.
Maisha yakianza hayataki barnamiji mbaya za nyumbani. Maisha sasa kule kutengeneza yale mazingira, nature is stronger than nature. Umleavo kuna nguvu zaidi kuliko vile ulivyomzaa. Baba anatoa kromosomu 23 na mama kromosomu 23, kromosomu 46 kunapatikana mtoto. Ikiwa mama uwezo wake wa akili ulikuwa ni mdogo, baba uwezo wake wa akili ni mdogo, hisia zao zilikuwa namna hii namna ile, basi zinachanganyikana, mtoto anatokamana na maumbile ya baba na mama. Kwa hivyo inakuwa ni kitu ambacho lau hakitatizama kisawasawa, hata ikiwa mama nilikuwa ni ustadha na baba ni ustadh, lakini katikati kulipita mtu mwingine mwenye influence kubwa zaidi, mwenye athari kubwa zaidi, mtoto anakuwa sheitani, si ndio? Mtoto anakuwa sheitani. Na baadaye kadari ya Mungu pia ipo, kwa sababu Musa alilelewa katika nyumba ya Firaun, lakini Mungu akamlinda, sivyo? Kwa sababu alikuwa na kazi maalum ya Musa. Musa hakuathirika na kuabudu kwa masanamu na kusema yeye ni Mungu, hakuathirika. Lakini wa Nuh aliathirika, ijapokuwa babake alikuwa ni mtume. Kwa malezi yana vipengele na mzunguko wa kitofauti, na kama mwanadamu ni lazima uwe muangalifu kwamba sasa mimi nishaanza kuzaa watoto, hawa watoto wataka malezi yaliyo na msingi bora. Kwa hivyo mimi sasa hii TV yangu itabidi niifunge ama niitizame kimpango. Na ukumbuke kila mtoto akikua, yale unayoyafanya kwa siri huwa anayaelewa. Sahibi yangu mwingine, Mwenyezi Mungu amrahamu, hivi sasa amekwenda mbele za Mungu, ilikuwa akifikiria watoto wake hulala ikifika saa 4. Kwa hivyo ikifika saa 4, yeye maskini ilikuwa mraibu wa marungi, lakini ule uraibu hautimii mpaka naangalie sinema chafu. Kwa hivyo zile handasi ndio huzidi kupanda. Sasa ikifika saa 4 sasa hutoka kule alipo akaja pale sitting room akatia zile sinema zake, akawa sasa ni handas juu ya handas, handas juu ya handas. Sasa yeye yafikiria watoto hawamuoni. Akapata safari ya kusafiri wiki moja, wale watoto sasa wakapata uwanja, mama yao akilala wautoka, wakawa wamejua yule baba huziweka vipi zile DVD chafu, wakawa wanaangalia, wakaangalia, wakaangalia, wakaangalia mpaka ikafika hadi sasa yule binti akapata ujauzito. Sasa baba nrudi, kuna kesi nyumbani, binti kapata ujauzito. Mama akatiwa makofi yake kwa sababu ameachiwa majukumu ya kuangalia watoto, mmoja kawa mjamzito. Kukaenda huku na huku na huku, yule binti akasema baba usimlaumu mama, huu ujauzito hautoki popote, hautoki mbali, huu ujauzito ni wa kakangu. Sisi tulikuwa tukikaa tukiangalia zile sinema ulizokuwa ukiziangalia zile. Sasa ushetani ukatu shika, tukajaribu. Ndio maradhi yake yalipoanza ya moyo, mpaka ndio maradhi yaliyomuua. Hakuamini kwamba kumbe kule kuangalia. Ndio maana you have to pause. Usiseme kwamba mimi TV sasa nitaigurisha bedroom yangu, mimi sasa hii mziki wangu nitauhamisha bedroom yangu. Huwezi kuwa bedroom yako masaa 24. Kuna siku utafiliwa, utakwenda kuzika. Kuna siku kutakuwa mtu mgonjwa, utakwenda hospitali. Kuna siku utakubidi usafiri. Watoto wajua kuingia bedroom ama hawajui? Ama utaibeba ile bedroom uende nayo? Huwezi kuibeba ile bedroom. Itakuwa ni wale watoto wamepata uhuru wa kuweza kuangalia na kusikiliza yale wanaosikiliza. Bibi mmoja hivi sasa ameretire, alikuwa ni education officer Kaloleni pale. Nimemwona juzi, yani kwa mtazamo amerudi kijana kijana. Nikamuuliza, ya bi, aitwa Bi Rahima. Bi Rahima, vipi mbona maisha ndio yaanza sasa baada ya kuretire? Akasema naam Mujahid, ameanza sasa. Mimi maisha yangu yote ilikuwa nimejikaza, nimejinyima kwa malezi ya wanangu. Wanangu wameshaolewa, wameshaoa. Mimi nyumbani niko mimi na mume wangu peke yetu. Nikitaka kuvaa bikini sasa huvaa, nikitaka kufanya nini mimi na yetu, tukifunga milango hakuna mtu mwingine, uteza kibe vile tunavyotaka. Na sasa yeye ana miaka 60, mumewe ana miaka 65. Lakini miaka 30 imepita, sisi twajinyima kwa sababu hatutaki kuathiri watoto vibaya. Na naam, matunda ya kujinyima Leo yamekuwa yameleta natija aina fulani. Ndugu yangu, sikiliza hivi. Ukijinyima yale unayoyapenda leo, utayapata yale yaliyo mema kesho. Lakini ukiyafanya yale unayoyapenda leo, yatakudhiki yale usiyoyapenda kesho. Ikiwa wewe ni mtu ambaye hautaki kujinyima yale mambo ambayo yanaweza kuwa na athari katika uleaji wa watoto, basi ujue uleaji utakuwa mbaya, na baadaye wale watoto watakuwa ni makero katika maisha yako, makero makubwa sana. Kuna kina mama katika jamii zetu, wao kila siku wako polisi kwa sababu wamezaa watoto ambao ni wahalifu. Kuna kina mama katika jamii zetu hawana akiba, dhahabu zao wamemaliza, leso zao wamemaliza, madera yao yamemaliza. Kuna wazazi wamekuwa maskini kwa sababu ya watoto wao. Viwanda walivyokuwa navyo wameziuza, nyumba walizorithi wameuza, mali yaliyoatwa yamemalizika kwa sababu wamezaa watoto wahalifu. Amna investment ambayo ni bora zaidi katika investment zote za maisha kama investment katika maisha ya watoto wako. Kama kuna kitu hustahili kukifanyia dharau ya aina yoyote, ni malezi ya unayomlea mtoto wako, kwa sababu akikosa yale malezi yaliyo bora anageuka na kuwa kiungulia. Kiungulia. Wakati mmoja hapo Mombasa, Serena Hotel hapa Shanzu, kuna mkutano wa wataalamu tofauti tofauti kwa huko, tunazungumza mambo ya maendeleo ya mkoa wa Pwani na kadhalika. Mwenyekiti alikuwa ni profesa mkubwa sana, simtaji jina lake. Katikati ya mkutano mara tumemwona junkie ameingia, utanipa pesa ama hunipi? Wajifanya fanya hapa profesa, profesa gani hapa? Msimsikilizeni huyu mzee. Kwanza nipe, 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 mimi nitaka 10,000 sasa hivi. Sasa yule profesa ameinamisha kichwa, ameinamisha kichwa, alafu akaona mambo yatakuwa mabaya sana, akatoka nje. Sijui walienda kuambia na nini, wakafanya nini wao. Yule mtoto akija akawa na huzuni kubwa sana. Yule akasema, yule ni mtoto wangu wa pekee. Can you imagine? Wewe mwenyewe you are very successful. Very successful. Wewe mwenyewe umefanikiwa kweli kweli, lakini mtoto wako ameharibikiwa kweli kweli, mbaya sana. Yaani hauna raha. Hauna raha. Hauna raha kabisa. Hauna raha kabisa. Sasa ulezi si jambo la kulifanyia dhihaka. Ulezi si jambo la kujijaribu. Ulezi ni jambo la kuwa na uhakika nalo, kwamba hubahatishi juu ya haya maisha ya mtoto, kwa sababu haya maisha yasipokuwa mazuri na yako pia hayatakuwa mazuri, kwa sababu atakuwa ni kuungulia, ni usumbufu, ni usumbufu, ni usumbufu. Yeye ulimlea, na pengine wengine wakaona ni dawa, wakawaozesha mabarobaro wao ambao hawana mwelekeo wa maisha, wakaenda wakaharibu maisha ya binti za watu, wakawazalisha. Ikabidi sasa mama aingie kati, sasa alee binti wa watu, alee na wajukuu wapate na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Subhanallah azza wa jalla, unakuta baadaye familia nzima imevurugika kwa sababu ya kukosea ulezi wa mtoto mmoja, wawili ama watatu. Kwa hivyo ile hali ya kwamba unajua kwamba nyumba ndiyo skuli ya kwanza, ni lazima tutengeze majumba yetu. Bila ya kutengeza nyumba zetu, madrasa zetu hazitasimama. Bila ya kutengeza nyumba zetu, misikiti yetu haitasimama. Bila ya kutengeza nyumba zetu, mitaa yetu haitasimama. Haitasimama, haitasimama. Ama hamkusikia nyinyi kisa cha mtoto kumshikia mamake, ya kumshika mamake koo mpaka alipozunguka ama, kwa sababu yeye kazi yake ni kungoja kina mama akitoka harusini akiwatia ngeta. Yaani ni mtoto ambaye alikuwa yuangoja sasa Baluchi Hall pale, sasa amekaa pale Baluchi Hall nje anangoja mama gani atatoka hapa nimtie kabari nipate kumnyang'anya dhahabu zake. Akitoka bahati mbaya, unajua siku hizi bahati nzuri ukienda saluni ukitoka hata kama ni mtu mzima huwa umerudi kijana tena. Sawa sawa. Rafiki yangu simtaji jina, tumefanana siku moja tukapita mahali tukaona wanawake waenda harusini lunch ile Islamic Center kule. Kukapita mmoja, subhanallah, amependeza ajabu sana. Huyu rafiki yangu akanambia, Mjahid utanisamehe, hata kama mkue yule. Akamwambia Sheikh, twende zetu ya hata upuzi wako. Asema Akenda akamzungumzisha, akazungumzisha yule mwanamke, akamwambia, Salimu, mimi mkeo. Allahu Akbar. Hakumtambua, sio? Kwa hivyo mara nyingine unaweza kufanya makosa na ilhali ni yule yule. Kilichobadilika ni ile brush brush zilizopigwa kule saloon mpaka nyuso zimebadilika. Kwa hiyo mtoto akamtia kabari mamake. Mama akimwangalia mwanaye, mimi mamako, mama, pole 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 mama. Wale wenzake akamwambia hakuna cha mama, atazitoa tu dhahabu. Mbona mama zetu washika kabari, atazitoa. Vita wakavitukua kwa lazima. Hakuna mama katika hii business ya kupiga kamari. Hii business kila mtu anakuwa. Wale wengine wakachukua, yeye akabaki chini yualia na mamake. Sasa wewe fikiria ile hisia yule mama aliyokuwa nayo ni hisia ya aina gani? Hadhari yatakikana. Hadhari yatakikana. Na hatujaenda mbali, kisa cha mtoto kumchinja kama kuku nyanyake. Nyanyake, subhanallah. Moyo wa aina gani? Subhanallah azza wa jalla. Ni moyo wa aina gani kwamba mjukuu wako aweza kashika kisu akakuchinja kama mbuzi? Ni wapi kulikwenda kombo? Ni kitu gani hakikufanyika sawa sawa? Ni wapi makosa yalikuwa wapi? Lakini kumefanyika. Hii si sinema wala si kipindi cha televisheni, ni imefanyika hapa mjini Mombasa. Kama yale yaweza kufanyika na mengine mengi yaweza kufanyika. Kwa hivyo ni muhimu. Niwaambie kingine kibaya sana. Mimi mwenyewe nililia siku tatu. Maana kila nikifikiria nasikia uchungu kweli kweli. Mtoto nimemsomesha amefika form 3, alafu akaondoka akaja Alidina hapa. Wamezaliwa pacha wao. Sasa lakini mmoja ni mwerevu sana, mmoja ana kama akili punguani punguani hivi. Sasa siku moja, usiku mmoja ambao ulikuwa baadaye usiku wa uchungu sana kwa yule mama na baba, walisikia mazungumzo yanaendelea katika ile room wanaolala wale watoto wao wa kiume wawili. Wanabishana, nitamwambia mama wewe unzidi kila siku, kuanzia mimi niko standard 4, wewe wafanya hivi, wafanya hivi, wanionea, nasikia utungu mimi, wewe waniumiza. Sasa yule mama akasema mbona hawa hawalali, wazungumza sana. Akiingia wote wawili wako tupu. Mbona nyinyi mkaa hivyo mko tupu? Lakini akafikiri watoto wa kiume hivi, ndugu hawa wanakuambia ni huyu, ni huyu ma, ni huyu siku zote huyu wanibadilisha mimi mwanamke siku zote, siku zote ma, nachoka ma, nachoka, nachoka. Leo mama alifent. Watoto wake wawili mapacha. Kipi kilikwenda makosa? What went wrong? Wewe watafuta LGBTQ huko mtaani na iko ndani ya nyumba. Yule baba hataka kutambulikana tena, mpaka kupelekwa Aga Khan kufungwa maji bla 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 bla. Na sisi kuitwa asubuhi angalau kuja kuzungumza zungumza naye kidogo, at least apate ule uhai, tuangalie tutawasaidia vipi wale watoto. Manake ni muda mrefu kuanzia standard 4 na saizi wako form 3. Standard 4 na saizi wako, na hakuna anayejua kwa sababu ni watoto, ni ndugu wanalala pamoja. Hata wewe kama mama utakuwa na wasiwasi gani hata akilala kitanda kimoja? Hawa ni ndugu, ni watoto wa kiume. Ndio maana hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watenganishwe hata kama ni watoto wa kiume wote wawili. Kwa hivyo unakuta zile nyumba zisipotengenezwa basi malezi yanakuwa mabaya. Lakini nyumba zikitengenezwa, hata yule mtoto akitoka nje sasa yale maadili yamemvaa, zile athari za nje haziwi na nguvu kama mtoto ambaye hana athari nzuri kutoka ndani ya nyumba. Unajua ndugu zetu wale wasiokuwa Waislamu kabla hawajaoana huwa wanajifunza, watu wakioana wanapitia matatizo ya aina gani, mitihani ya aina gani, ijapokuwa haisaidii 100%, lakini inawaeleza, inawafahamisha. Kabla hawajapata mtoto wanakwenda kuelezana na mtaalamu, mtoto anakuja vipi, analelewa vipi, ni gani utafanya akiwa mtoto mdogo mpaka atakapokuwa mkubwa, utamfanyia nini, umfanyie nini, umfanyie nini, kadhalika kadhalika. Wewe mamangu amezaa watoto 12 kwa njia ya sawa, wala hakuchoka. Binti zetu siku hizi hawataki kupata utungu, kwa hivyo wanakwenda hospitali, ili hali ule utungu una funzo kubwa sana na katika uhusiano wa yule mama na mtoto. Kuna tofauti kubwa sana ya mtoto anayezaliwa kwa cesarean na mtoto anayezaliwa katika njia ya kawaida, inapokuja uhusiano baina ya yule mtoto na mama. Kwa hivyo ikiwa wewe umemzaa yule mtoto katika cesarean, ni kumaanisha hukuona ule uchungu, Na kinachokuja bila uchungu thamani yake inakuwa ni ndogo, inakuwa ni ndogo. Na ukiongeza sasa kwamba umezaa kwa cesarean na hutaki kunyonyesha, sasa yale maziwa ya mama ndiyo yanayojenga mwanzo wa akili za yule mtoto, ndio unaojenga mwanzo wa afya ya yule mtoto, ndio yanayotoa immunity ya yule mtoto asipate maradhi kiovyo ovyo, kiholela holela. Inatokamana na yale maziwa ya mama anayemnyonyesha yule mtoto. Lakini sasa kama ni mama alafu useme mimi sitamnyonyesha, sasa huyu mtoto umemkusudia mambo gani? Na baadaye usimlee. Wewe unafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 2 usiku, unamtilia mtoto katika mkono wa maid, hukumzaa katika hali ya kawaida, hukumnyonyesha na hukumlea huyo mtoto, na wewe mtakuwa na uhusiano wa aina gani? Siku moja binti amemuuliza babake, mwambia baba, wewe waweza kumpatia Margaret gari yako akapeleka? Gari yangu ya milioni 6 nimpe Margaret apeleke? Wewe una wazimu? Hamna shida, alikuwa nataka kujua tu. Akamwambia baba, wewe waweza kumpatia ile pin namba yako ya ATM Margaret? Pin ya ATM Margaret, si ataniibia? Kwa hivyo pesa zako na gari lako ni muhimu, mimi si muhimu. Ndio maana kila usubuhi waniatia Margaret hapo. Do you get what I'm saying? You understand? Kwamba je, huyu mtoto si muhimu kuhakikisha kwamba malezi yake yamepelekwa vizuri? Umuhimu ni pesa tu, hutaki ziibiwe. Umuhimu ni gari, hutaki livundwe. Lakini hawa watoto wetu tunaowaatia mamedi kila siku, wewe wanafikiri wanapata adala za aina gani? Wanapata tarbia za aina gani? Wanapata hulka za aina gani? Kwa hivyo ni lazima tuwe tutatengeneza yale mahusiano yetu na watoto wetu. Hakuna kitu cha muhimu zaidi cha malezi ya mtoto kama bond. Bond ni kwamba ule ushirikiano wa wewe kama mzazi na ule mtoto uwe mzito kiasi cha kufikia kwamba akitaka kufanya uovu yafikiria, no, mamangu akijua haya yatamua, babangu akijua haya yatammaliza. Vile tunavyopendana haiwezekani. Anafikiria mara tatu tatu kabla hajaingia katika maasi ya aina yote. Manake maana ya kupenda ni kujizuia ili usimuudhi yule unayempenda, ama sivyo? Ndio maana ya kupenda. Kupenda ni kujizuia ili usiweze kumuudhi yule unayempenda. Na ikiwa mtoto wako unampenda na mtoto anakupenda, basi atakuwa na kizuizi cha kutoweza kukufanyia wewe maudhi ya aina yote. Kwa hivyo malezi tunaandika M A L E Z E, malezi ni kumuomba Mwenyezi, uwe na mingi mapenzi, utafute na ujuzi. Ulezi ni kubwa kazi, kulea ndiyo msingi wa kukua kwa binadamu. Ulezi ni kuamua maisha kuyatambua, kuna mvua na jua, utakayo mwisho huwa. Ile nia yako. Wazungu wanasema your intention plus your action gives you the destination. Nia yako na vitendo vyako ndivyo vinavyokupeleka mwisho wako. L wanasema lea ukielekeza, lea ukielekeza, kwa roho kuzipumbaza, ya Mola yake majaza, sharia kuzieleza. Kuanzia mwanzo, kuanzia mwanzo. Usiseme kwamba mtoto bado ni mdogo, na ilhali ajua nyimbo zote za Bollywood, za Nollywood, za Hollywood zote. Kwa nini asiweze kujua sheria zinazofungamana na kuishi kwake na kuendelea kwake na kunusurika kwake? Ulezi ni kuepuka yanayoleta mashaka. Kategemea rabuka, lengo lako likafika, lengo likafika. Hakuna raha yenye kurudisha moyo wa mwanadamu kama kufanikiwa katika malezi yako. Umeruzukiwa watoto 6, mmoja ni imamu, mmoja ni ustadhi, mmoja ni daktari, mmoja ni injinia, mmoja ni muhandisi. Ya Allah, subhanallah, Mwenyezi Mungu aturuzuku na sisi watoto kama hao. Hata ukifa unakufa ukisema alhamdulillah, maisha yangu yameishika vizuri.
Kwa sababu maisha ya kuendelea si kwamba wewe utaishi milele, hakuna anayeishi milele. Lakini maisha ya kuendelea ni kwamba wewe kizazi chako kitakuwa ni kizazi cha kheri. Ukiondoka kuna mwingine atakayeendeleza kazi yako na mwingine atakayeendeleza kazi yako, na baadaye unaishi daima dawamu. Maisha hujengwa katika L4. L ya kwanza ni love, ahibba linasi ma tuhibba linafsika. Tupendane ndugu zangu, tupendane. Chuki haina nafasi katika ubinadamu. Kwa hivyo tupendane. Mwambie mwenzako, jirani yangu nakupenda kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie jirani yako, jirani yangu nakupenda kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie jirani yako, mwambie nakupenda na leo nimekupenda zaidi baada ya kusikiliza maneno ya Sheikh Mujahid, ya Dr. Mujahid. Nimekupenda zaidi, nakupenda. Hamjaambiana bado, sema nakupenda, nakupenda. Na sheria za kumwambia mtu nakupenda ni kwanza unamwangalia yule mtu kwenye mato, kwa sababu mato hayahisi kunena uongo. Kwa hivyo usiseme kabla hujamwangalia kwenye mato, mwangalie kwenye mato. Baada ya kumwangalia kwenye mato, kuwe na ushikamano wa kiwiliwili, kwa hivyo mpe na mkono. Alafu sasa mwambie nakupenda. Sijui tumefahamiana. Hakuna hazina ambayo imetupotea sisi Waislamu kama hazina ya kuwa na mapenzi na kila mmoja wetu. Nyoyo za watu zimejaa chuki sana siku hizi, na ndio maana mambo yetu hayaendi, na ndio maana hata vizazi vyetu vinapotea, kwa sababu jirani yako mara nyingine ndugu yako tu mliotoka tumbo moja anamuona mtoto wako anaharibika, anasema ataharibika, si yeye shekhe mkubwa sana, si ndio? Anamuona mtoto wako yupotea, mwate naye apate funzo. Si yeye husimama kwenye mimbari akipiga kelele kila siku, tumuone atamuona, eh? Pengine anamtengezea na mazingira ya uharibifu, ama sivyo? Kama babako ni mkali sana, ndo tafune kwangu marungi, mwate yule babako na kishaa bika kele tu, watoto atakuwa starehe, utaswali kwa mtu mzima huko. Alafu wewe hujui kwamba kuna mjomba wake mahali wampa support, na kama una rafiki chako cha kisichana na extra room mimi hapa mtana, ndo nimpumzike hapa, wallahi tena ndo nipumzike hapa. Wewe wasema mtoto wako amekwenda madarasa, kwenda skuli, kumbe kwenda kwa mjomba, mjomba amempa na room huko. Jioni urudi na vitabu vyake, skuli leo tumesoma vizuri. Kinguoni wanasema kikulacho Na wanasema kama hakuna adui ndani, adui wa nje hakushindi. If there is no enemy within, the enemy outside will never defeat you. Kama hakuna adui wa ndani, adui wa nje hawezi akakushinda. Kwa hivyo ni kufanya ya ziada ulezi, Z ni kufanya ya ziada ulezi kwetu ibada. Si lazima ya shahada, deni kupata saada. Si lazima kuwa na degree kuwa mlezi mzuri. Ni uombe saada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na we mwenyewe ukipata ule msaada, basi ukawa unalea yule mtoto katika hali nzuri. Alafu ulezi ni imani yake muhimu. Ulezi imani yako muhimu, utegemee karimu, ufanyie na hamu, usije ukajidhulumu. Kwa sababu mtoto akidhulumika, wewe pia umejidhulumu. Umejidhulumu kwa njia nyingi sana na kwa njia mbaya sana. Kwa hivyo ni muhimu sisi kama wazazi, kwa sababu ya wakati, kuzingatia yale malezi yetu na kujiuliza, yani ni sheria gani muhimu ambazo zinatusaidia kulea watoto wetu katika njia nzuri. Na kwa sababu ya wakati nitazitaja tu, ni sheria 15 peke yake. Sheria ya kwanza, kuwa na nia nzuri unapopata watoto. Inaitwa intentionality, kuwa na nia nzuri. Kuwa na nia nzuri kwamba hawa watoto, na usichukue chuki ya mzee ya baba ukaitia kwa watoto. Makosa ya baba hayawahusu watoto. Watoto lazima waangaliwe kwa jicho lao la huruma tofauti. Sheria ya pili inaitwa awareness, kujitambua wewe alafu ukawatambua na wale watoto kwamba ni rehma, ni neema, ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile utakavyomlea yule mtoto ni zawadi yako kumrudishia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba umeniruzuku. Wengine hupewa wasichana peke yake, wengine wakapewa wavulana peke yake, wengine wakachanganyiwa, wengine hawapewi kabisa. Mimi umenifanya mmoja kwa wale ambao wamepewa mke na ume.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitawalea vizuri mpaka siku moja ya wewe utakuwa na furaha na raha, kwa nini ulinipa hawa watoto? Kwa hivyo hii hidaya, hii zawadi ni lazima, unapopewa zawadi, unapopewa hidaya, inakuwa ni jukumu lako kuilinda na kuiengaenga na kuitekeleza na kuiweka vizuri, ili kusudi ikupe makumbusho mazuri. Sheria ya tatu ni sheria ya kioo, yani wanaita dhamira. Sheria ya kioo ni kwamba ukumbuke kwamba wewe ni kioo cha watoto wako. Ukifanya makosa wewe, ujue hayo makosa pia yatawaathiri watoto wako. Sheria ya nne ni reflection. Hal yatafakkarun, hal yatadhakkarun, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa. I mean, wewe hufikirii, huangalii vile mambo yanavyoharibika huko nje. Je, huyu mtoto unamwekea principles gani, sheria gani ili apate kukingika, kulindika, umjengee ukuta. Na ukuta mzuri ni ukuta wa takwa, sio wa mawe. Ukuta wa kumfanya kuanzia ni mtoto ameinukia na uchaji wa Mungu. Sheria ya tano ni consistency, yani yale maadili yawe ni kila siku kila siku, hakuna holiday. Sio kwa sababu usimwamshe nawe wako holiday sasa. Kwa hivyo skuli zilipokuwa wazi alikuwa akiweza kuswali alfajiri, kwa sababu alikuwa akiamka saa 11:30, saa 10:30. Lakini sasa skuli zimfungwa, mama yosema wateni wapumzike, tawamsha saa 12, saa 12 alfajiri ishakwisha, si ndio? Hamna kupumzika, lazima kuwe njia inayopitiwa kila siku, haimei nyasi, na adabu inayohimizwa kila siku ni ya milele. Alafu sita ni environment, mazingira, sheria ya mazingira. Na ni muhimu hapa ndugu zangu, tusiwapelekeni tu watoto maskuli kwa sababu yetu maskuli. Huwadhulumu watoto sisi mara nyingine. Lazima ujue kule skuli walimu kina gani, nani wanasomesha nini, kuna program za aina gani. Waweza kuwa wewe mwenyewe umemtia mwanao katika kisima cha upotofu kwa sababu umepeleka skuli, dua zinazosemwa assembly ni si za Kiislamu, maadili si ya Kiislamu, hawana mahali pa kuswali, hawajui chochote, na baadaye wanasema mwanangu amefika class 8 hata alhamdu hajui. Sasa nani wa kulaumiwa kama mtoto hajui hata suratul Fatiha? Na wewe mwenyewe ndio ulimpeleka St Elizabeth, St Luanga, badala ya kumpeleka Imam Shafi ukampeleka Abu Huraira, ukampeleka skuli nyingine ya integrated. Nataka mwanangu awe mzungu. Uzungu gani? Subhanallah, wana majungu hawa wazungu, subhanallah azza wa jalla. Hatari ama sivyo? Ni hatari. Binti yangu havai hijab. Havai hijab, si ulimpeleka Alliance? Alliance watu havai hijab. Binti yangu hauna dhiki shida kuvaa hijab, umempeleka na Pangani Girls wewe, umempeleka Loreto Girls, atavaa vipi hijab? Hawaruhusiwi, ni kuvaa viskati vifupi na kichwa wazi. Lakini wewe unasema hiyo ndio skuli bora, atakawe mzungu, umekuwa mzungu. Sasa itakuwaje aje kuvaa hijab baada ya skuli? Itakuwa shida. Tabia, mazoea na tabu. Na ukisha kuyazoea kubadilika inakuwa mushkili mkubwa sana. Sheria ya saba ni design, kuwapangia vipangilio maalum. Alhamdulillah, Madrasa Hanafia, program kama hizi zinaleta natija katika jamii. Alhamdulillah, tungekuwa na Hanafia kila upande, mujtama ungebadilika. Na sisi ingekuwa kila wakati tunaitwa tunakuja kusikiliza mashaka tofauti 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 tofauti, mambo yatatengezeka. Mambo haya mazuri hayaji kwa urahisi. Ni lazima kujitolea. Bila ya kujitolea maisha hutayaogelea, na yatakuolea, yatakuolea na yatakukolea, na hautaweza kuongoza wala kuongoza watu wengine. Sheria ya nane ni pain, maumivu. Maumivu ya ulezi kuyakubali ndio starehe ya kulea inakuja. Wazungu wanasema there is no gain without pain. Hakuna kupata bila ya kuumia. Sasa unapomlea yule mtoto utaumia, kwa sababu itakuwa ni lazima ujinyime mambo mengi sana kwa maslaha ya yule mtoto. Lakini baadaye yule mtoto akiongokewa, subhanallah azza wa jalla, wiki moja uko Nairobi mwanao ni wakili, wiki moja uko Dubai mwanao ni engineer, wiki moja uko Lamu mwanao ni mwalimu, wiki moja uko Zanzibar mwanao ni muhandisi. Umekuwa mtalii. Lakini ule utalii hawezi kuja, lazima kwanza uwe umejitolea. No gain, no pain, no gain. No gain.
To go up, you must give up. Kwenda juu ni lazima, kuna mambo lazima ujinyime. Ukikataa kujinyima starehe za karibu karibu, basi hutopata starehe za milele. Ni lazima kwanza ujinyime zile artificial pleasure, starehe za kumalizika haraka, ndio utapata zile starehe za kudumu milele. Mnazi kwanza huzikwa kwenye ardhi, ukakaa kwa muda, kisha ukatewa mtemu, ukakaa tena miaka mitatu mitano, upanda tu upanda tu, labda baada ya mitano ndio ukaanza kula nazi. Lakini ukisha kuanza kula nazi, utakula nazi wewe na kizazi chako, na daima dawamu ule mnazi utalisha watu nazi. Na mtoto ukimshikilia ile root, the root to education is bitter, but the fruits are very sweet. Ile misingi ya ulezi ni migumu, lakini matunda yake ni tamu. Kwa hivyo the law of the pain, lazima uvumilie. Mara ingine utukue uamuzi wa utungu wa kumtandika, wamtandika na huku roho ya kuuma, lakini ndicho kitu pengine kitamwokoa. Ndio, si rahisi kutandika mtoto wako, lakini mara nyingine unafunga roho. Amefanya makosa, anarekebishwa. Mwanadamu husoma katika mambo mawili, kwa njia mbili. Njia ya kwanza, njia ya utungu, na kesho hutoyafanya yale yanakufanyia utungu. Na njia ya pili ni njia ya ufanisi. Wewe wa struggle, unajaribu ili upate kufanikiwa. Hauwezi kusoma kwa raha peke yake, hakuna aliyesoma hivyo. Usione watu wanapanda mimbari ukafikiri walizaliwa na zile ilmu. Hawakuzaliwa na zile ilmu, walitumia vibahalulu usiku. Wapo wengine wanalala, wao wanasoma. Na ukiona wazazi wana watoto waliofanikiwa ni kwa sababu walitoa jasho watoto walipokuwa wadogo, wakajinyima mambo mengi sana, mambo mengi sana. Wewe una mtoto wa miaka 2 maskini, ataka kuangaliwa, apelekwe na skuli, atoke na madrasa, lakini unaamua unamwatia mtu, alafu unaenda harusi wiki nzima. Sasa huyu mtoto wiki moja umemwachia maid, anamwangalia vipi wakati wewe uko harusini? Anamwangalia vipi? Kwa hivyo ni lazima wakati unalea, it's 100% commitment. Ni majukumu ya 100% kwamba ile sasa inakuwa ni priority, yani inapewa kipaumbele, mengine yote yanangoja mpaka yule mtoto atakaponusurika, atoke katika ile stage mbaya, awe sasa Mwenyezi Mungu amemwelekeza katika njia inayofaa. Ya tisa ni sheria ya ngazi. Ngazi ina kipandio moja baada ya moja, na mtoto anapolelewa basi ni stage moja baada ya moja, moja baada ya moja. Ukiangalia salala, miaka mingapi mpaka huyu mtoto atakapokuwa shekhe, miaka mingapi mpaka huyu mtoto atakapokuwa khatibu, miaka mingapi, basi unaweza kuvunjika moyo. Ni mingi, ni mingi, si rahisi, ni mingi. Lakini ukiona sasa amemaliza kuhifadhi Qur'an, haya sasa ameanza taalim, sasa ameanza skuli, pole pole, moja baada ya moja, moja baada ya moja. Dada zangu, mwanayo aliyekuwa mchanga miaka 15 iliyopita, leo mwanayo ni daktari. Yule mwanayo kilichokuwa kikizunguka ndani ya nyumba na kichupi tu kikienda huku na huku, leo ni shekhe mkubwa. Yule mwanayo aliyekuwa akiteza na udongo na vifuvu pale nje, leo ni matron mkubwa wa hospitali. Lakini hakufika pale, ile ilikuwa safari, na ulikuwa tayari kutembea naye yule mtoto katika ile safari, na leo we mwenyewe unaiona ile natija inayopatikana kwa yale uliojinyima. Dada zangu, kuna sheria inaitwa rubber band, yani ni sheria ya rubber band ile ambayo ukitia mkononi, ukiivuta inafika unapotaka, lakini ukiteleza ukaiacha inarudi na kugonga na kuumiza. Na mtoto waweza kumtengenezea maisha akawa yoyote unayetaka awe. Sisi binadamu si kama miembe. Mwembe haui kitu kingine isipokuwa mwembe. Mnazi haui kitu kingine isipokuwa mnazi. Paka haui kitu kingine isipokuwa paka. Lakini wewe na mimi tunaweza kujibadilisha kila siku. Ukisoma elimu hii ukawa mtu hii, ukasoma na elimu hii ukawa mtu hii, ukafanya na kitu, waweza kubadilika mpaka ukafa.
Kutengenezeka ni kutoka katika giza la uzao wa mama mpaka giza la uzao wa kaburi. Katikati ni kubadilika na kutengenezeka, kubadilika na kutengenezeka, mpaka mwisho ni pale la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hakuna matengenezo mengine, sasa ni kwenda na amali yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu 11 ni trade off, kubadilisha tabia mbaya kwa tabia nzuri, tabia mbaya kwa tabia nzuri, maneno mabaya kwa maneno mazuri, mazingira mabaya kwa mazingira, kubadilisha. Kama vile watu gari likisha kuwa bovu upeleka wakabadilishana, wakapewa gari zuri na senti nyingine juu, wakapewa gari jipya. Na mtoto unaweza kubadilishana, kubadilisha na skuli, kubadilisha na madarasa, kubadilisha na marafiki na kadhalika, kwa sababu katika moja ya kitu kinachopoteza watoto ni ule urafiki wanaojenga. Kwa sababu ya wakati, ndugu zangu, namba ya 12 ni curiosity, kuwa na hamu na ghamu, kuwa na hamu. Mtoto wako yuenda wapi, yuwazungumza na nani, yusoma vipi, vipi naendelea mashule, vipi, mbona anavaa mavazi hivi, mbona amebadilisha tabia hizi, mbona lugha yake imebadilika, nani rafiki yake, na kujiuliza kila wakati, ile hamu mpaka mwisho inakufanya mtu muhimu na ukawa ni mahashumu, kwa sababu sasa umeipata elimu, kujua kwa hakika kwamba yule mtoto anapitia mambo gani katika maisha yake. Sheria ya 13 ni sheria ya modeling, kuwa mfano mzuri, kuwa mfano mzuri, kioo, maneno yako, vitendo vyako. Na mara nyingine usiwe na wasiwasi wakati watoto hawakuulizi maswali. Kuwa na wasiwasi kwamba watoto wanatizama kila unachokifanya. Bwana mmoja yeye alianguka skuli, kwa hivyo afanya biashara, lakini ana hamu sana watoto wake wapite maskuli. Mara nyingi anakuja kutafuta ushauri na kadhalika na kadhalika. Kuna mmoja kati ya watoto wake watano yomsumbua sana, skuli haitaki. Sasa siku hiyo akaenda kumuuliza rafiki yake babake aliyosoma pamoja, tabia ya babake ilivyokuwa alipokuwa skuli. Sasa yule bwana hakujua madhumuni ya yule mtoto, akamueleza A mpaka Z. Babake alikuwa mtukutu sana alipokuwa skuli. Kisha akamuuliza, je, alipofanya mtihani alipata nini? Ah, na utukutu wote huo wafikiri alipata nini? Alianguka. Sisi wakati wetu tukisoma ilikuwa hakuna E, wapata 9 tukita rungu. Babako alipata rungu. Shukran. Jazakallah khairan. Usiku wakati wa asha watu wanakula, yule kijana akamuuliza, ba, can I ask you a question? Naweza kuuliza swali? Akamwambia niulize. We skuli ulikuwa huchapu chapu hivi? Kama nitachapaje mimi? Mimi nilikuwa na mtoto adabu nzuri, sikuchapa hata siku moja. Ah, mashallah. Na huku skuli wewe ulipata grade gani baba? Hata hujatuambia wewe. Gani? Akamwambia wallahi ninasahau, miaka mingi sasa kutokea sijawazaa nyinyi, nasahau. Kweli? Kwani huna faili yako ya skuli ya zamani? Sina. Ah, baba hata kutudanganya wewe ulipata rungu he. Sasa wewe hatutesa sisi na sisi photocopy yako. Wapiga kutupiga hapa na wewe mwenyewe. Umpata habari hiyo? Kama rafiki yako yule mliokuwa klasi kimoja ananiambia baba. Wewe baba usitutese hapa, tuache tulale. Sasa wewe unakuwa role model. Yale unayoyafanya wewe ndio watoto mwisho nao wanakuja kuyafanya. Kwa hivyo lazima uwe model. Yaani uwe mfano mzuri. Na kama ulifanya makosa fulani mahali fulani fulani fulani, chukua muda uwaeleze watoto kwa njia nzuri kabla hawajaambiwa na mtu mwingine. Kwa sababu wakisikia kwa mtu mwingine it becomes negative, inakuwa inaleta madhara mabaya. Alafu ya 14 ni expansion, lazima tukue. Mara nyingine kwa mfano na mtoto watamani na yeye awe anapenda dawa na ushekhe na kadhalika, mpeleke kwa mashekhe akae nao kidogo, wiki mbili wiki tatu, aone raha ya kuwa msomi ni kitu gani. Pengine ile itamtia hamu zaidi. Mpeleke, mpeleke. Zamani hiyo ilikuwa nzuri sana. Magharibi huko wanafanya, wanaita apprenticeship. Yani watoto ambaye anapenda uhandisi anapelekwa kwa mhandisi, analipiwa, anakaa na yule mhandisi kwa muda fulani, anaona ile kazi ya uhandisi. Anataka kuwa daktari, anapelekwa kwa daktari wiki tatu nne, kila likizo, kila kama ni shekhe anapelekwa kwa shekhe, anakaa nyumbani kwa shekhe. Walimu wetu zamani walikuwa wakitulea wengi sana, tukienda kule tukiangalia wale walimu na kadhalika. Na watoto wetu tuwape fursa ya kusoma kutoka wale walioelimika, kwa kuwatizama, kwa kuwaona, kwa kuwaangalia, kwa kuiangalia ile kazi wanaoifanya, na wao watamani. Maanake maendeleo huanza na kutamani kuendelea. Maendeleo hayaji mpaka utamani. Wanasema kizungu, you desire, you admire, you aspire, you acquire. If you don't aspire, you expire. Nirudie, wale wajua kizungu tatafsiri, usijali.
Kwanza una desire, kisha una admire, kisha una aspire, kisha una acquire. Lakini usipo aspire uta expire. Kwanza unatamani, unakuwa na hamu, kisha unatamani, unakiendea kile kitu, kisha unakifanyia bidii, kisha unakipata. Lakini usipokifanyia bidii hautakipata. Mungu hakupi unachotaka, lakini hukupa kile unachofanyia bidii kukipata. Majitahada wajada, yoyote anayejitahidi mwishowe ufaulu. Aweza kuwa si leo si kesho, lakini chochote kile unachokitolea jasho. Na ndio maana wazungu wanasema it is your inspiration plus your perspiration that will take you to your destination. Ni ile hamu yako na jasho lako ndio mwisho linakupeleka mwisho wako. Ndugu zangu, ya mwisho ni ya 15, ni contribution. Ukiwa unataka kuwa nacho, basi jifundishe kutoa. Ukitaka mtoto wako awe mzuri, wajali watoto wa wenzako. Ukiwa mtoto wako ataka awe mzuri, wajali watoto wa wenzako. Bwana mmoja hapa Nyali alikuwa Mungu amempa nafasi kubwa sana. Jirani yake, yani alikuwa ni maskini akifagia katika garden yake, amefanya mtihani pamoja na binti yake. Binti yake akapata 370, yule mtoto wa jirani wa mfagiaji akapata 402. Akaitwa skuli kubwa sana Nairobi, Kabarak High School. Yule mama hana namna, akaenda kumuuliza yule mzee ambaye ni tajiri yake kama ataweza kumsaidia kumpeleka yule kijana wake Kabarak. Yule mzee akasema, mimi pesa nilizonazo ni za kumsomesha binti yangu peke yake, kwa sababu nitaka kumpeleka Brookside High School in Nairobi, fee ni 500,000 kwa mwaka, siwezi kumsaidia wako. Akalia sana yule mama, mtoto akawa hakwenda kusoma, kakua hapa, akawapeleka mikokoteni Kongowea hapa. Yule binti akasoma akamaliza, akapelekwa Uturuki, akasomea udaktari, akarudi. Aliporudi huyu ashakuwa barobaro sasa, akamtiliania na wetu, umerudi kama daktari, wallahi maisha yako yatakuwa ya hatari. Kwa hivyo akamwanzia pole pole. Wazungu nena love learns by laughing fast to speak then sly then cares passing great. Mwana amecheza ngoma, pepo amemgandama. Hiyo huu mdudu ndani ya koko la embe aliingiaje? Barabara akamfuata yule binti, akamfuata, kinolewacho upata, si ndio? Mwendea fahali wa nyati tukamsuta, akatuambia si kweli, kisu kufanya matata, hakijatiwa makali, ndio maana hakijakata. Lakini kitiwa makali kitakata tu. Akamfuata, akamfuata mpaka akamjaa mahaba ya Laila Majnun, akawa haoni hasikii. Akamwambia babake, mimi sasa ninapata mtu wa kunioa. Mtu gani huyo? Antamleta kesho. Yule kijana akazima suti, akakodisha na gari, akiingia kwenye compound ya yule mzee, mzee akasema nilopata ni mimi, mwanangu kapata. Ameingia na gari na suti ya ghali, na anavyotembea na harufu anayonukia, si mtu wa kawaida huyo. Sasa akakaribishwa, akapewa vinywaji vitafuno vitafuno, alafu akaanza habari sasa. We ni mtoto wa nani? We watoka wapi? We wafanya kazi gani? Akamwambia ukweli sasa, mimi ni mtoto wa yule maid, yule gardener ulikuwa nao akitilia maua maji hapa. Yule mtoto niliyepata 420 ukakataa kunipeleka form 1. Mimi ndiye yule mtoto. Wewe ndiye yule Sasa wafanya shughuli gani? Nasukuma mikokoteni Kongowea, toka nyumbani kwangu, huwezi kumuoa binti yangu. Akamwambia taratibu taratibu, muulize binti yako kwanza, ataka kuolewa na mimi hataki. Binti akasema, baba, upende usipende, mume ni huyu. Akamwambia, na wewe upende usipende, hutaolewa na mume huyu. Haya basi, kama hutaki unimuoe, tayari ni mjamzito huyo. Wewe ni mjamzito? Miezi mitatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haitoshi, mwambie na lingine, akwambie sisi wote tuko HIV positive, kwa sababu mimi nilikuwa positive, si wewe ulikataa kunisomesha mimi. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Haya, dakika moja tu ya kumaliza. Awalan, ataqaddam bishukr aljazil ala al-akh ad-da'iya al-Sheikh Dr. Mujahid kwa juhudi zake tunamshukuru, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakikatul amr, Mada ilikuwa ni mada kama nilivyoambia hasasa, na tukawaandaa muwe tayari kuipokea. Walhamdulillah, mumekuwa tayari, mumeipokea vizuri. Situmai kwamba kuwa Sheikh atatoka awe na iktirahi yoyote kuwa nimeanza nikachukua muda mrefu sana na watu wakawa wamelala. Tunamshukuru, kumshukuru sana, hatuna cha kumlipa, lakini Mtume asema akufanyia wema mlipe wema, ukikosa cha kumlipa muombe Mungu. Na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu amjaze khairi, na huko atakapoelekea kurudi Mwenyezi Mungu amrudishe salama salimin, kwa sababu bado sisi tuna kiu na doktor. Ndipo kaona nafikiri markazi inamsumbua sana, inamsumbua sana, na hakuna wakati hata mmoja ametuangusha. Kwa nini? Kwa sababu ana kite na hamu ya mujtama. Ameona mujtama jinsi ulivyozorota, ndipo akatutaka mkija muje na banati wenu. Pia anatoa shukurani za dhati kwa walimu wakuu wa madrasa zetu ambazo ziko jirani. Mungu awajaze khair. Hiyo ni roho mzuri za kushikana. Tokeni mkiwa na wai huu. Huu uwe ndio mwanzo mpya. Dini ni hii, au vipi hapo? Dini ni ya watu kuwa na uwiano. Leo doktor amekuja, isiwe faida ya doktor ni wanafunzi wa markaz washuke chini. Hapana, mumefanya jambo moja la kuandikwa tarehe kwa wino wa dhahabu, na hatutaki mara nyingine tutaka tukimuita doktor hapa ziwe ni madarisi za Kisauni mzima biidhnillahi alkarim. Na nyinyi kina mama, wallahi billahi, masaa mliochukua si machache, lakini mimi nimekaa hapa sikuchoka, naona kama doktor amezungumza kwa nusu saa. Mwasemaje? Kama amezungumza kwa nusu saa na ameenda vizuri, alhamdulillah. Ukiangalia sasa nsaba kasri, lakini mumempa mnyoyo, mumempa moyo ya kwamba nyinyi mwataka kwenda na college ya jikoni hivi sasa. Hivi sasa muna na mafikra kweli kweli, mutapika nini? Na pengine mkienda sio akatokea le kwamba kwa mfutari taswali tanipakulia masukulia, sio akaja tena, eh? Na huwezi kusema kwamba alotuchelewesha sisi hatuna makosa, ni Bahero kamuita doktori wakaja wakatupotezea wakati. Mimi sioni ya kwamba kwa mumepoteza wakati, mumeuhami wakati. Kila mmoja alipotoka, wallahi, kwa mujibu wa maandiko yetu, kila aliyeinua mguu Mungu amemuinua daraja, na kila aliyeweka mguu chini Mungu amemfutia dhambi, kwenye kwenda na kwenye kurudi. Na yawezekana kupitia kwa maandiko yetu ya vitabu vyetu vya Kiislamu ukarudi nyumbani kama siku uliozaliwa na mamako, na Mungu atujalie hivyo, kwa sababu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna tunalolitefuta, tunatafuta maghfiratun min Allah wa rahmatihi wa itqihi minan nar, na ndio mwezi wake. Hadha shahru rahma, hadha shahru maghfira, hadha shahru itqum minan nar. Leo mkakaa kwa kipindi kama hiki, hatutoki patupu biidhnillah, hatutoki patupu biidhnillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kwa unyenyekevu, kwanza amuhifadhi shekhe wetu na matatizo alionayo, na kila mmoja na matatizo yake, ndiyo hali, lazima tuhimili matatizo, kwa sababu ikiwa Mungu ashakujalia ni kuhimili jaala, na kuhimili jaala ni ridhaa ya mtu kuridhika na kadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Hatuwezi kwenda sisi tukiepukana na kadari, hatuwezi kwenda sisi tukiepukana na kadhaa, na kadari za Mungu na kadhaa za Mungu ni nzito, tena nzito sana, lakini kila mmoja hulipwa kulingamana na uzito wa mitihani. Mitihani si midogo, mitihani tulionao si midogo, si shereheshi mada, lakini alivyozungumza mtihani mkubwa, zilzala zikubwa ziko katika malezi, tahfashi kubwa iko katika malezi. Lau hivi sasa kutafunguliwa kitabu, kila mmoja azungumze, kila mmoja akizungumza asema afadhali mimi, afadhali mimi, Afadhali mimi. Lakini alotuletea mitihani hii ni nani? Na mwenye kuondosha mitihani hii ni nani? Sisi bora ni kuwa na subira na uvumilivu. Mwanadamu akishukuru, akisubiri, ni nguo mbili za imani kwenye nusu mbili. Al-imanu nisfani, imani ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Nusu ya kwanza ni kushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Tunamshukuru al-akh tupate nusu ya imani. Tunawashukuru kwa subra yenu mpaka kufika hapa tulipofika. Mungu awajazi kila la khairi. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zenu. Mwenyezi Mungu atujalieni katika watu waliopata rehma za Mungu, maghfira ya Mungu, jumla ya kuwa tahuru na moto. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu walioenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu awasamehe mashehe wetu walioenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu awajazi kheri wazazi wetu kwa kutusimamia mpaka leo tunazungumza kwenye umma huu. Ikiwa si wazazi wetu tusingefika hapa. Mwenyezi Mungu awajazi kheri. Hatuna cha kuwalipa wazazi isipokuwa kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wako mbele za haki Mungu awarehemu, pepo iwe ndiyo mashikio yao, na atutangamanishe na wao kesho yaumul qiyama katika pepo, sisi na wazazi wetu, manabii na watu wema na watoto wetu walioenda mbele za haki na wale ambao wako hai. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, utupe hatima njema, tumalizike kwa wema, utupe husnul khatima, na yale tuliyoshikamana nayo biidhnillah tunakuomba Mwenyezi Mungu yawe ndio utakayo kutumaliza nayo, ili tufufuliwe kwa yale ambayo ni mambo mema. Mungu takabali dua zetu, warehemu wazazi wetu, wahifadhi wazazi wetu, wasamehe mama zetu wote hawa waliohudhuria katika programu yetu hii, wafungue vifua vya wanafunzi wetu inshallah, iwe sahali kulipokea elimu, wahifadhi kwa hifadhi zako. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khair. Mungu awajaze khair.